Karibuni.
Asante sana.
Bana vipi?
Poa poa, mambo.
Ana fresh on time tu, hamna noma, muda huu unatutosha.
Sawa sawa. Unajua tena tumetoka mbali.
Kaa hapa tuongeongee.
Karibu. Poa.
Vipi mzee? Naweza kusikia yale ambayo nilikuwa nikikwambia kwamba mshikaji kashaingia. Bana mambo vipi?
I say poa sana bwana.
Bana mimi nikikuangalia wewe ni kama tozi tu bisho, lakini umeingia hapo na nembo unapenda hip hop.
Bwana, unajua mimi nimejikuta tunapenda mziki wa hip hop kuliko nyimbo za kuimba.
Kwa nini?
Labda mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana kurap kabla kuwa mwigizaji.
Ah, kumbe
Kwa hiyo mzee mwanangu, wewe nikikupa biti hapa nini unaondoka?
unaenda nalo.
Nakimbia sana.
Hebu twenzetu basi, biti hili hapa.
Twende.
Biti si hilo?
Hilo hapo twende. Aha.
Yeah. Yep. Yeah. Naongoza team kama vile Maximo. Lista makomando, Rammy Jize nami nimo. Ukinita tozi poa, ukinita bisho sawa najijua. Mimi ni hustler zingua nikupe dawa. Jiso Rammy G, yana tena J My. Masnichi wanajiuliza vipi wanipe tu hai.
Oyo!
Oh yo!
Ametisha, ametisha kinoma noma.
Bana kafunika mbaya.
Ra, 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 what a love show.
Ra! Bana mwanangu
Haya.
Sasa mbona mnia chini malizie?
mwenyewe. Bana tena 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 tena.
Malizia, malizia, malizia. Ehe.
Napojua mi upajui vipi unaonyesha pa kwenda, basi binti nichunguze kabla kwanza kunipenda. Jiso Rammy G, yana tena J My. Masnichi wanajiuliza vipi wanipe tu hai. Rami Rami flow wanasema mimi show, mi nasema mi ni hardcore, tena naenda flow kama hivi unavyoniona basi mi niko slow. E bana, kama freestyle vile napata mzuka. Yes, tuko wengi na hapa sijavaa shuka.
Bana so vina vya gundi.
Kwa kweli.
Bana,
Yeah.
Kwa hiyo mm.
kwa hiyo nini nikikwambia nguzo za hip hop nini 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 fresh.
Lakini sasa unajua inafika time unatakiwa sasa uzingatie na kitu kimoja, kwa maana niliona kwamba mziki bado tuna watu wengi sana, lakini nikiangalia upande wa filamu tuko wachache mno. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisiweke nguvu zangu nyingi pale panapohitaji huduma na pale panapohitaji msaada. Na ndio maana umeona nimejikita sana kwenye industry ya movie. Kwa sababu talent ipo. Talent haikukimbii.
Mm.
Na kama talent ipo ina maana unaweza ukafanya muda wowote ule ambao utakaojisikia kuufanya.
Mm.
Lakini vile vile nimeona kwanza nizingatie kwenye profession moja, kwa sababu hata hawa wanaofanya sehemu zote mbili utakuta kuna sehemu moja ndio wanabeza au wanafanya vizuri zaidi. Mimi sikutaka iwe hivyo, nilitaka kwanza niwe vizuri zaidi sehemu moja, ili hata nikiingia sehemu nyingine inakuwa ni surprise look kwamba da, bwana huyu mzee ni fundi katika sanaa ya movie, lakini pia hichi kitu pia anaweza.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa kama ni bonus ama ni extra package. Naweza kusema kampuni ya marehemu ilikuwa ni kampuni mama kwangu, kwa sababu wao ndio walioweza kunishika mkono mpaka leo nimefika najitegemea. First of all, mimi Kanumba alikuwa ni rafiki yangu kipindi nilikuwa nimeajiriwa. Pia nikakuja kumwelezea interest zangu while nilikuwa nimeajiriwa. So unajua ukiwa umeajiriwa unakuwa hupati ile time limits za kusema unaenda kufanya movie au unaenda location, lakini tulikuwa tunakutana tu juu kwa juu na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini baada yeye kujua interest zangu nikajikuta nimefanya naye sini moja tu kwenye movie yake ya mwisho Love and Power.
Yes.
Lakini baada ya hapo marehemu ndipo Mungu alimpenda zaidi, ndipo nikajikuta niko karibu sana na Mama Kanumba na kufanya naye mipango mingi sana, na mpaka mwisho wa siku tukaisimamisha kampuni japokuwa haikuweza kuendelea muda ule.
Mm.
Msikilizaji, huyo ni Rammy Galis, na kama ufahamu basi huyu ni mmoja kati ya waigizaji wa kiwanda cha filamu cha Tanzania. Hivi karibuni umekuwa na project kutoka nje na umefanya na watu wa Afrika Magharibi nadhani.
Yeah. Yeah.
Hii ilikuwaje?
Safari ya kwenda West Africa na kuingia kwenye industry ya Nollywood haikuwa rahisi sana. Ilikuwa ni safari ambayo nilikuwa naipangilia kuifuatilia toka 2015.
Mm.
Oktoba ndo nilienda Ghana. Kwenda Ghana nilikuwa simjui mtu, lakini mwisho wa siku nikajikuta napokelewa, na baada ya kujieleza vizuri na kuonyesha self confidence na kusema kwamba mimi ni Mtanzania nahitaji kufanya movie na nyinyi kwa sababu napenda kujumuika na wasanii wakubwa wa Afrika kwa sababu mimi ni mtu mkubwa kutoka nchi yangu. Lakini pia haikuzaa matunda haraka, lakini subira na pamoja na Mungu ndo ilichonisaidia.
Labda tuzungumzie kitu kimoja. Unajua watu wote unakuta tuna mapungufu, yaani hauwezi kukamilika.
Yeah.
Yeah.
Lakini labda zile tabia ambazo kwa sababu hizi za Huyu ni star video vixen, watu wanamuhitaji muda wote.
Yeah.
Sawa sawa.
Si vitu ambavyo pia vilichangia wewe kukufanya uone da sasa kama muda namuhitaji hapatikani.
Kama hivi bwana. Yes.
Yeah. Unajua mahusiano ni mahusiano tu, hakuna lenye mwanzo linakosa mwisho. Ile haikuwa ndoa, tukasema kwamba tumefunga ndoa.
Yes. Mm.
Kwa hiyo sidhani kama napaswa kusema mapungufu yetu hapa hadharani.
Mm.
Mimi nahisi hata siri zako za nyumbani huwezi kuja nazo ofisini.
Eh.
Kwa hiyo yale mapungufu tu yanapokuwa mengi katika upande mmoja na unaamua sasa kuchukua maamuzi haraka ili usijikute
Mm.
Tabia labda unajua wewe una tabia ngoja,
vitu vingi sana. Mapungufu, nikisema mapungufu,
Mapungufu.
unajua umezungumza general kwamba mapungufu.
Yeah, mapungufu.
yeah.
Hujasema ipi?
Kuna tabia za watu. Je, ni
Yeah.
Weakness, nikizungumzia weakness, nitazungumzia tabia, nitazungumzia mienendo, nitazungumzia fashion,
tabia za unajua
Yes.
nitazungumzia maisha ya ndani ya nyumba ni tofauti na nje. Kwa hiyo ndio maana nimeweka general mapungufu, kwa maana wewe ni mtu mzima, mapungufu ya
Yeah.
sasa
mwenzako yanakuwa ni mengi. Unajua kwanza nikizungumzia mapungufu yangu na binti ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, nitakuwa sijamtendea haki. Nikisema hivyo sijui unanielewa, lakini tu kwamba ujue kwamba yalinifikia mwisho kusema kwamba sasa hivi Rammy nahitaji kufanya maamuzi yangu sahihi katika haya mahusiano.
Mm. Yeah. Mm.
ulikuwa kwenye njia ambayo naamini ulikuwa
Yeah, kwa sababu unajua unapokuwa na tabia ya blue mwenzako ana tabia ya brown, hamwezi zikamatch.
Mm.
Japokuwa mna match labda kwenye macho ya watu watasema da, the guy he looks good na yule msichana ni mrembo. Kwa hiyo watu wanavutiwa na ile taswira ya nje, lakini ndani yale maumivu unayoyapata unayajua mwenyewe.
Mm.
ulijifunzia wapi haya mambo?
Katika kuhaso kiongozi.
Yaani uliingia darasani au
Yeah, nilifanikiwa kwanza kuingia kwenye class ya sanaa Ghana nilivyoenda mwaka 2015.
Mm.
Niliwahi kuingia sehemu ambayo wanafundishwa kabisa uigizaji katika bodi nyeupe. Maana kama unavyoingia darasani unafundishwa labda syllabus ya algebra, ya mathematics. Wewe unafundishwa sasa uigizaji unapokuwa umekasirika unatakiwa ucheze vipi. Kuna namna ya kuzungumza ukiwa umenuna, kuna namna ya kuzungumza ukiwa unacheka, kuna namna ya kuzungumza ukiwa umelala na mpenzi wako. Hivi vitu vinahitaji darasa, ndio maana waigizaji wengi Hollywood unakuta wamegraduate katika chuo kikubwa cha sanaa. Sasa tofauti na nikija nyumbani, mtu anaamka tu asubuhi, nataka kuwa msanii, anataka kwenda kufanya kazi ya uigizaji.
Oh.
Kumbe uigizaji ni ukurasa mkubwa sana.
Ni zero.
tunaongea katulia.
Alafu aliposikia kwenye dawa hapo la mzee Huseni akatabasamu.
Yule mzee ananiuzi japokuwa anashindiaga zali sometime.
Wewe nakuudhi lakini bodi inafurahi.
Wewe yani kwa mfano wewe, kwa sababu wewe kwanza una influence kwenye social media.
Yeah.
Umeshawahi kujaribu kuendesha kampeni kwamba Arsenal wamtoe?
Tumng'oe mzee.
I say Arsene, yule Arsene Wenger.
Maana kuna kipindi mashabiki walianza kwenye social media.
Arsene Wenger watu licha watu wa kwenye social media, watu walikuwa wanagoma kuingia kwa maana haleti makombe pale nyumbani. Lakini yule mzee tusisahau kwamba ana share kubwa
Na anakubalika na bodi.
Anashare kwenye timu.
very much. Juzi nilikuwa naangalia kwenye jarida lake ana share ya asilimia 32.8. Ni pesa nyingi sana.
Mnamtoaje?
Unamtoaje?
Unamtoaje mtu mwenye ni bilionea kwa Afrika?
Wewe endelea kuumia.
Unamtoaje mwenye timu?
Alafu pia ana PhD ya uchumi. Anawatengeneza wakiwa kinda, alafu wewe utamkuta pale akiwa kinda na kuuzia mabilioni ya pesa. Na bado watu wanaendelea kuingia kwa gharama kubwa, kwa sababu uwanja wake ndio unaongoza kwa kuingiza watu wengi kwa gharama kubwa.
Na watu wanajaa.
Na watu wanaingia.
Wewe umewahi kusafiri kwenda kuangalia mechi ya Arsenal?
Unamtoaje?
Mimi bado sijafanikiwa kwenda UK, japokuwa mialiko napata, lakini bado sijafika. Lakini nikifika hatua ya kwanza kwenda kwenye uwanja wake, kuhakikisha naingia mpaka kwenye vyumba anapokuwepo, kwa sababu nasikia kuna watu ambao unalipia gharama ya paundi 30 unaingia mpaka ofisini kwake, makombe alizochukua zipo.
Kwa Wenger.
Yaani kwamba ni mfanyabiashara mkubwa kiasi kwamba anakukaribisha mpaka ofisini kwake kutaka ukiwa na uwezo tu wa kulipia.
Njoo nione kwa hela.
Na kumuona yeye
Yeye kumuona sina uhakika, lakini ni kama unafanya tour kama vile mzungu anavyoenda kwenda kwenye
hizi maonyesho
Kaole.
yeah.
Tanzania.
Kwa hiyo unaingia mpaka vyumba vya wachezaji wanapobadilisha nguo ofisini kwake, unapiga picha, unafanya kila kitu.
Mfano Arsenal ikifungwa huwa siku yako inakuwaje?
Bahati nzuri sana niliwahi kujivua jezi kabla hata sijapata maumivu zaidi. Naipenda lakini sitaki kuifuatilia.
Kwa nini ulitupa je? Ulivua kwa maana ya kwamba
Kwa maana yale ambayo yanayosemekanika kwamba ni timu tu ambayo ipo, lakini Tunapata kuona kwamba maendeleo ya ile timu, kwa maana hata wachezaji wazuri tunaoona duniani hawaji, tunakutana na tuna makinda anaowatengeneza yeye.
Mm.
Kwa hiyo hata ile burudani inakuwa inapungua kwa sababu hata makombe yenyewe hatuyapati.
Na Alex, kinakufanya uvutiwe sana na Chidi Benz?
Rami.
Well, naweza kusema kwanza ana kipaji, pia ana kitu kimoja kinaitwa iconism katika sanaa, kwamba ana iconic voice.
Mm. Mm.
Hata ukiwa nchi yoyote duniani kama unamfahamu, hata akiwa anaongea unajua hapa Chidi Benz anaongea kwenye hii nyimbo.
Ni fulani. Mm.
Hicho kitu kabarikiwa, na pia anajua kuandika, ni mwandishi mzuri.
Mm.
Na bado na imani naye sana, ndio maana bado pia naweza nikasema ni shabiki yake.
Ndio maana umeniuliza karudi kweli au anazingua?
Mm.
Si unajua tena.
Eh.
Tumwombee Mungu azidi kurudi vizuri.
Eh. Kuna kitu kipi umesema kinakuja kwenye industry ya movie?
Yeah.
Na, ni kitu gani hiki?
Hususan katika distribution.
Yeah, kwa sababu ukiangalia saizi distribution imekufa kwa sababu piracy imekuwa kubwa sana.
It's true. Unajua kitu kikubwa ambacho tu sasa hivi kinachoendelea ni kizuri sana, na pia haitakuwa na dirisha kwa filamu ambayo haitatimiza matakwa kwa watazamaji.
Mm.
Mm.
Kwa maana hata watu ambao tunaofanya nao kazi ni watu ambao wako advanced katika masuala ya kutengeneza movie. Kwa maana tuna madirector wakubwa, hata wapigaji picha ambao tunawaona kwenye music videos, akiwemo Adam Juma, akiwemo Hans Kana,
Aska kwetu.
Mm.
akiwemo Pablo, ni watu ambao wapo kwenye mikataba chini ya shirikisho ambayo sasa hivi ndo tumeliunda, kwa maana tuna uwezo wa kukusambazia filamu ambayo iko advanced level kukufikishia nyumbani kwako,
Mm.
Mm.
na sio kwenda kuinunua Kariakoo au kwenda kununua kwenye vibanda au kukuta sehemu inakodishwa. Hapana, hii inaitwa Barazani.
Mm.
Ni kampuni ambayo inajishughulisha katika masuala ya usambazaji mpaka nyumbani kwako, kwa maana utakuwa unainunua kupitia kwenye simu yako.
Du. Aha.
Na hii kampeni imeanza toka mwaka jana.
Mm.
Tumetengeneza ajira kwa watu 2700 kwenye kata tofauti tofauti nchini Tanzania.
Du. Mm.
Kwa maana tumetengeneza coverage ya hao watu 2700, kila mtu mmoja aweze kukava nyumba 500 ambazo anazoishi nazo karibu. Kwa maana yeye atakuwa sio mgeni kwako akikwambia mimi nakaa mtaa hapa, naitwa mtu fulani, mimi shughuli zangu nakuletea filamu ambazo zenye ubora.
Mm.
Na ukikuta haina ubora, basi tutakurudishia pesa.
Mm. Mhm. Mm.
Na kuruhusu hilo, kwa maana yeye na sisi na wengineo ambao tuko chini ya mikataba ya kutengeneza filamu bora ndo tupo.
Mm.
Nikikwambia orodha ya wasanii ambao tupo, naweza nikazungumzia Bongo Movie nzima ambao tunaotajwa mara zote ndio tunaotengeneza hizi filamu ambazo zitawajia karibuni, nikiwemo mimi, JB, Gabo, Singo Mtambalike, Ray, Vincent Kigosi.
Mhm. Mm. Mm.
Wapo wasanii karibia wengi sana.
Mm.
Kwa sababu hii tutakuletea nyumbani kwako uweze kutazama na familia yako.
Mm.
Utakuwa unachagua kwenye list kwenye simu yako, utakuwa unaona tu filamu zilizovunja rekodi na labda ni namba 5, filamu mpya ni namba 1, filamu ya comedy mpya namba 2, filamu ya action movie unabonyeza namba 3. Ukibonyeza namba 3 inakupa category ya movie zilizopo. We mwenyewe utakuwa unachagua vile unavyoona. Lakini kabla ya hivi vitu kufika kwenye simu, tunakuwa kwanza tushawarushia kwenye mitandao ya jamii, TV stations, trailers zinakuwa zinaruka kote, na wewe utakuwa sasa tayari tushakutengenezea mazingira ya kutaka kuiona. Na ukitaka kuiona tunakwambia bonyeza nyota 149 nyota bla bla, kama unavyonunua Tigo Pesa au unavyonunua
Mm.
Ehe, utalipia.
Luku.
Eh, eh.
Yeah.
Ehe, umezungumza kitu ujio mpya sasa wa namna ya kusambaza kazi za sinema hizi
Eh.
Yeah.
ambazo soko lake limekuwa likikumbwa na kashikashi. Eh?
Sawa sawa.
Je, sasa kwa mfano mimi nimeomba ninunue alafu baadaye naichukua naingia zangu Kariakoo pale chimbo napiga pa nashusha mzigo.
Mm.
Kwa hii kitu hata DVDs ambazo tunazozitumia zinakuwa ziko pinned kwa DVDs maalum,
Yes.
Mm.
sio DVD za kompyuta au DVD, yani ni mtandao mkubwa na watu.
Whatever imetokea kwamba umeikuta watu wameirudufu kwa sababu piracy.
Lakini kumbuka
Wameikupua.
kwamba mtu hawezi kwenda kununua movie Kariakoo ikiwa analetewa nyumbani kwake, au
Mm.
Aanze kuanzisha mradi wake Kariakoo, itakuwa ni rahisi sana sisi kumdaka kuliko movie inayouzwa sokoni.
Mm.
Zungumze kuhusiana na safari yako ilikuwaje? Hii safari ilikuwa na misukosuko yoyote?
Mm.
Safari yangu kidogo ilikuwa ni mziki kaka, kwa sababu mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa msanii mkubwa, sio tu nchini, bali
Mm.
Mm.
nifike hata anga za Afrika watu waniangalie.
Mm.
Nikawa nasema kama ninaweza kuongea Kiingereza, nimesoma na muonekano, najua kuigiza, kwa nini nisiende nikajifuatilia kazi zangu ziweze kaonekana nchi za nje.
Mm, yes.
So kwenda Ghana 2015 nakumbuka ilikuwa ni Oktoba, kipindi cha campaign cha Mheshimiwa Rais Magufuli kabla hajateuliwa ndo nilienda.
Mm. Mhm.
Mimi hata sikupiga kura. Kufika kule nilifika saa 10 alfajiri mjini Accra.
Mm.
Na nilikuwa na bajeti ndogo sana kama shilingi milioni 3 tu.
Mhm.
Nikasema hii milioni 3 ni nauli, nikitoa hii milioni 3 inanisaidia kwenda huko hata kukaa wiki moja na kurudi.
Mm.
Mm.
Nikafika saa 10 alfajiri yule dereva taxi, nikapiga mahesabu yangu, nikaona hapa nikienda lodge kulala hapa saa 2 saa 4 itakuwa isha count siku moja.
Mhm.
Kwa hiyo nikaambia dereva, nipeleke tu sehemu yoyote ya starehe, nizugezuge unifuate saa 12 ya asubuhi ili niingie hotelini count siku nyingine iwe siku
Mm.
Mm.
moja, lakini nilale mpaka kesho yake.
Ah. Mm.
Mm.
Kwa maana nilikuwa na masaa 4 tu, unakuta unalipia labda dola 50.
Ah, ukapiga hesabu nikilipa naweza nikatumia $10 kwenye starehe.
Ya, alafu hela nyingine nikawa nimelala siku nzima.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na mahesabu yangu, akaniambia, my brother, where are you from?
Mm. Eh.
Why do you do your mathematics very well?
Ehe, calculation hapo.
Ehe.
Nikaambia no, unajua tena nimekuja na bajeti yangu.
Mm.
Akaniambia basi poa, nakupeleka tu sehemu ya karibu kwa sababu hili nisikuumize na wewe hii gharama ya kukufuata na kukurudisha.
Mm.
Yeah.
Bahati nzuri nilipofika kwenye ile sehemu ya starehe ni airport.
Dereva taxi yule ulimpataje? Airport.
Dereva taxi wa airport.
Na ehe.
Na ndio maana nilimwamini, hata begi yangu ya nguo nilimwachia nayo baada ya
Mm.
Oh.
kunipeleka ile sehemu.
Ah, kwa sababu ulijua nimpata wapi.
Yes.
Mm.
Sasa kufika pale, ile sehemu ya starehe niliyoingia ilikuwa ni kama club hivi ndogo. Ingia pale counter, nikawa naongea na sasa dada wa counter pale, ananiuliza maswali mengi kwa sababu unajua tena ilikuwa ni mara ya kwanza kusafiri kwenda nchi ya mbali kwa hapa Afrika.
Haujanyakuwa huko?
Nilikuwa nimependeza kweli. Akanambia, you look good, you're very handsome. Nikaambia thank you. Where are you from? Kaona huyu sasa anajua mimi mtasha nini.
Eh.
Mimi mzee nimetoka Bongo. Nikamwambia Tanzania. Oh, you Tanzanian are very handsome. Nikaambia yeah, we are. Basi akanambia poa, chukua namba yangu hii nitafute.
Eh,
Umeona kazi hiyo?
Wapi hapo?
masakaranga hayo.
Hapo counter, yule dada wa counter anayehudumia klabu hapo.
Club hapo mzee.
Eh.
Nikaona mtoto kawaka huyo.
Eh. Mule mule, yani vitonga eh?
Mule mule.
Vitonga sasa ita ugenini.
Mm.
Sasa nikaambia poa, lakini mimi sikai sana. Akaniambia unahitaji chochote? Nikaambia Red Bull. Mimi kwa sababu mimi bwana sijawahi kunywa pombe.
Yes.
Ya, sijawahi kutumia kilevi. Nikanywa Red Bull mbili, nikataka sasa kumlipa, akaniambia no, on my budget. Nikaambia leo mbona leo sikukuu leo. Basi yule dada
Eh, mtoto lakini ukimwona mtoto yukoje?
alikuwa hatari.
Kisu eh?
Ah!
Maana hiyo klabu bwana, unajua ni karibu na airport, kwa hiyo ni klabu fulani ambao wageni huwa wanaingia, kwa
Eh.
Mm, muda wote.
hata ajira nafikiri lazima uwe na vigezo na masharti.
Eh.
Aha.
Basi akanipa namba yake ya simu. Mimi sasa nikachomoka, nikamwambia poa basi nitakutafuta. Sikuwa na line ya pale Ghana.
Mm.
Mm.
Asubuhi yake nilivyoenda hotelini,
Ukamtati.
Yani
nikajua yule mimi nikimwelezea shida zangu nitapata kusaidiwa,
Ehe, tuendelee sasa.
kwa sababu yuko sehemu ambayo ni
ambaye bado anajuana na watu pale yuko klabu.
ehe.
Si unajua kuhaso. Basi yule binti akaniambia, nikampigia simu kupitia namba ya secretary, I mean, receptionist wa hoteli.
Yes.
Akaambia mwelekeze sehemu fulani fulani aje. Nikachukua taxi nikamfuata.
Mm.
Kukaa naye sehemu tukapata lunch kama kawaida, mzee nimeteleza.
Mm.
Ehe.
Akalipa yeye, nikaona la mtoto.
Ah, mtelezo.
Ehe.
Basi yule binti akaniambia umekuja kufanya nini? Nikamwambia mimi ni mwigizaji kutoka Tanzania.
Mm.
Unaweza ukanigugo kidogo ukajiangalia mimi ni mtu aina gani.
Yeah, okay.
Oh, really? So you are a superstar? Nikamwambia marhaba.
Mm.
Akaniambia sasa unataka msaada gani? Nikamwambia mimi bwana nahitaji kuwa mwigizaji ambaye nafanya kazi na waigizaji wenu. Nilikuwa nataka ni unifikishe shirikisho la filamu la Ghana ili
Mm.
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 niweze nikajitambulishe na pia niweze kuelezea yale ninayohitaji.
Mm.
Yeah.
Basi binti akaniambia haina shida, mimi nitazungumza na mtu ambaye anapajua kwa sababu mimi sipajui. Akapiga simu pale moja, akaelekezwa, akaambia basi leo leo tunaweza tukaenda tukachukua pale, kwa sababu Uber ni sasa hivi huku ndo ina hit sana Uber,
Mm.
Lakini kule mm.
kule ilikuwa toka miaka hiyo. Kwa akatafuta Uber, tukapanda Uber tukaenda. Binti akanisaidia kunifikisha mpaka kwa yule Sekretari wa ile shirikisho nikamwelezea, akaambia sasa wewe umekuja tu ghafla ghafla, mbona haujaomba appointment?
Mhm.
Hauna management? Nikaona sasa nimefanya uswahili.
Kitu kingine. Eh.
Ule uswahili sasa ukanikosti kidogo.
Ehe.
Mm.
Nikamwambia mimi bwana, mimi nimeconnect tu travel kutoka Nigeria kuja huku, kumbe nimetia sound pale.
Ah, kwa hiyo uka eh.
Eh.
Kwa hiyo sikuwa na ratiba rasmi ya kuja huku.
Mm.
Akaambia hamna shida, basi ngoja niwasiliane na mkuu wa shirikisho la filamu ili nikutanishe naye chief mwenyewe.
Mm.
Mm.
Nikasema basi haina shida, kesho unaweza kuja mchana. Akapiga simu pale akaconfirm mchana.
Mm.
Nikaenda ule mchana, kiongozi, nimeingia kwenye ofisi nikajua ofisi ya rais bwana.
Eh.
Mm.
Yani tunapokuwa na rais, bonge la ofisi mjomba,
Amazing.
Kwa
meza kule,
Du.
umeingia kwa Mwakifamba wa Ghana.
sofa kule. Kaka, kwanza ile jengo lenyewe la shirikisho la filamu la kioo tupu,
Eh.
Du.
ghorofa karibia 10 sijui ile.
Ehe.
Lift ya maana.
Eh.
Kona hapa kweli mchele upo.
Mm.
Mm.
Kuingia kwenye ile ofisi nikawa nimevaa suti fulani hivi kama ya rangi fulani nyekundu na nyeupe, kodi mixing ya hatari imekula moka ya maana. Nikasema hapa nikienda kitoto naweza wakanichukulia poa.
Mm.
Kwa hiyo ongea na yule kiongozi akaniambia, wewe ni mwigizaji? Yes, I can see your look, eh? You have that structure.
Mm.
Mm.
I can see that. So karibu sana, karibu sana. Where are you from? Nikaambia I'm from East Africa, Tanzania. Oh, so you are doing movies in Tanzania? Nikaambia yes, but also the movie I do does the coverage in the East African countries. So I can
Mm.
Mm.
sell all over the East African countries.
Mm.
Akasema wow, that's a great deal.
Mm. Hapo tayari, hapo mjomba
Wajomba kule.
Mm.
tayari kashaangalia population ya Afrika Mashariki.
Eh.
Ehe.
Akaambia can I see your profile?
Mm. Ehe.
Asante.
Asante.
Sasa
Ehe.
Eh.
profile mjomba, wasifu mdomoni.
Wasifu sasa uko wapi baba? Ehe.
Nikaambia, lakini bahati nzuri nilikuwa nimeshakuwa na biography kwenye Google.
Eh. Mm.
Mm.
Nikaambia andika tu jina langu utaweza kuona.
Mm.
Kwa sababu mimi sijaja na anything kwenye yani sijabeba laptop yangu, laptop ya maneno.
Mm. Mm.
Mm.
Basi akaniambia poa, akaangalia Rammy Galis, akaangalia Bongo Movie, sijui nini, mambo ya udaku udaku pale kwenye Google, akajiridhisha, akaingia kwenye, akaambia Facebook, nikamwambia yes, I'm in Facebook.
Mm.
Instagram, yes. Akawa ameridhika, akaniambia lakini
Kipindi hicho Instagram ilikuwa na followers,
nilikuwa na K 114.
akaona yeah, unajua Instagram kugumu sana kupata watu 100 na kitu
Yeah.
Mm.
ni sio mchezo.
Kugumu sana.
Sasa hivi kidogo yeah.
Nimeona si haba baba.
Unajua bwana, kwa waigizaji wetu wa Bongo Movie bwana,
Eh. Eh.
Mm.
mabinti bwana wanatukimbiza.
Ah, sana.
Eh.
Unajua vijana wengi kwenye simu muda wote, wanaume wako wengi sana wanaangalia watoto, unajua watoto wazuri.
Eh.
Ila ukitaka followers wengi utupie watoto tu, baadaye unafuta unaweka vingine.
Ah, kumbe ndo zako. Umeona mbinu? Eh bana, ehe.
Sasa kiongozi akaniambia hamna shida, cha msingi na cha sekondari, wewe ni mwigizaji mzuri na lakini sijawahi kuona uigizaji wako wowote. Una movie yoyote kwenye YouTube?
Mm.
Mm.
Nikaambia sasa mimi kwanza naongea Kiswahili kwenye movie. Akaambia oh, that will be a problem. But I can hear you. You can speak good English.
Mm.
Do you all speak English fluently in Tanzania? Nikaambia this is just based to myself because I've been doing my own practice
Yes.
Mhm.
in English speaking.
Mm.
So it doesn't mean everyone speaks English. Akanambia, oh, lakini sasa ukitaka kuwa mwigizaji international, you have to brand the film in English because we are in the international market sellers.
Eh. Mm.
Yeah.
Tunauza filamu duniani, mashirika ya ndege,
Mm.
Mm.
tunauza simu kwenye viwanda tofauti tofauti. Kwa hiyo huu uigizaji wako wa Kiswahili sijui kama tunaweza tukakusaidia chochote.
Mm.
Mm.
Lakini kaniambia nawafahamu producers wa Nollywood, wapo ambao walikuwa wana interest ya kuja kufanya filamu Kenya.
Mm. Mm.
Mm.
Naweza nikakuconnect nao alafu uwasiliane nao.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia utakuwa umenisaidia sana. Akaniambia ngoja 1 minute, akapiga simu Nigeria kwa huyo producer anaitwa jina lake la kwanza kwa sababu huyo aliyempigia hakunisaidia kwanza.
Ukaona? Mm.
Mm.
Mimi alikuja kunisaidia ni Mr. Perfect, ni producer mwingine ambaye aliniunganisha yule aliyempigia.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah. Kumpigia akaambia sasa, hey, mimi ile issue ya kufanya movie East Africa kidogo nimeweka pending, ngoja niongee na mwenzangu alafu nitamconnect na huyo kijana.
Mm.
Yes.
Ndio nikapata Mr. Perfect kuwasiliana na Mr. Perfect, ananiambia kwanza nirudi kule hotelini nikakaa kama siku mbili na wasiliana na Mr. Perfect
Mm.
Mm.
ambaye ni producer wa Nollywood.
Mm.
Akanambia huko Ghana, yes, can you take a flight to Lagos
Ehe, mtihani umeanza sasa.
Mm.
and we can do something, we can have further discussions.
Mm.
Nikaambia mjomba, nile ndege Kule gharama yangu wenyewe hii niliyokuja nayo huku tiketi nimeweka siku 5 kurudi nyumbani.
Bajeti. Mm.
Nikamwambia sasa, mimi kidogo nina project za kufanya Tanzania. Unajua lazima ujiongeze, eh?
Mm.
Eh.
Huwezi kujifanya tu kwamba uko chini.
Mm. Uko chini.
Mm.
Mm.
Uongo muda mwingine unakusaidia njia.
Yeah, kweli.
Mm.
Sawa kaka, eh? Kwa
Eh.
Mm.
sababu kama unajua pale watu wanaua, alafu unaambia watu pale wanaua, watu unaweza ukaua wengi.
Mm.
Kwa
Eh.
Mm.
hiyo mimi nikasema bwana, mimi nina kazi nyingi Tanzania, nimepita kwa sababu ya hafla fulani nilialikwa Ghana.
Eh.
Kumbe mjomba,
Bamba ilishaanza kupungua huko.
sasa mimi narudi Bongo alafu tuwasiliane if we can do something.
Eh.
Akawa very interested, nikikwambia double the interest I had mimi.
Wewe. Mhm.
Yaani alikuwa na interest mara mbili zaidi ya mimi.
Maka akaona yeye mwenyewe akaona njia imekuwa nyepesi kufanya kazi Afrika Mashariki.
Mm. Yes. Ndio maana akaamua
Yes.
Ehe,
Aha.
haraka zaidi.
ikawaje?
Nilipofika Tanzania akawasiliana na mimi akaniambia sasa mimi sitakuja.
Mm.
Namtuma director.
Mm.
Mimi nita finance, sawa?
Mm.
Mm.
Nitamtuma director ambaye anaitwa Future Destin.
Mm.
Mm.
Anatoka Marekani yeye kuja, lakini yeye ni Mnigeria lakini sasa hivi yuko Marekani.
Mm.
Atakuja Nigeria, nitampa vifaa kila kitu.
Mm. Mm.
Alafu mtakuja chini mkaandika budget mnayotaka kufanya, kwa sababu mimi hiyo story inahitaji mtu kutoka Nigeria anaenda Tanzania kutafuta maisha.
Mm.
Mm.
Ndio hiyo movie ya Red Flag.
Mm. Ndio hii ambayo imetoka.
Ambayo no, hiyo iliyotoka ni nyingine ambayo nilipata baada ya Nigeria kwenda.
Eh, eh.
Mm.
Hii tunatoa mwezi wa 9, nitawaletea mialiko yenu
Eh.
Ah, sawa.
Red flag.
kwenye launching ya.
Eh.
Okay.
Sasa hii Red Flag akasema mnakuja kushutia Tanzania lakini mnakuja kuimalizia Nigeria.
Mm.
Kwa hiyo mimi kuja Tanzania sitaki, director atakuja, mtaishoot, alafu mkimaliza mtakuja Nigeria kumalizia.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo kweli yale maneno yalikuwa ni ya kweli, na yule director akawa anawasiliana na mimi akaniambia sasa vipi kuhusu hii mizigo nayokuja nayo, hawatoweza kunichaji hela nyingi? Nikamwambia hamna, mimi nitazungumza nao kama vile mgeni ambao unataka kufanya kazi na mimi.
Mm.
Kweli alipofika airport, kwa sababu mizigo yake ilikuja na cargo, crane, sijui nini, vitu vingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alipofika akawa anataka kumchaji ushuru, nikamwambia huyu anarudi nazo, afu mimi ni mwigizaji, naombeni taafifu kidogo.
Mm. Mm.
Mm.
Basi wakampa taafifu pale airport, tukalipia cargo kule nyuma airport, tukatoa mizigo, tukaanza project yetu ya Red Flag ikafanyika.
Mm. Ikafanyika.
Akawa sasa ikawa ni changamoto kwa sababu ile movie ni ya Kiingereza, kupata wasanii ambao wanaongea Kiingereza kaka, shughuli.
Mm. Kibongo hapa. Mm.
Yule kiongozi alikuwa anatakiwa akae mwezi mmoja, alikaa miezi miwili.
Do.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo akanambia hii itakuwa ngumu sana kukutoa kama mazingira yako ya watu ambao unafanya nao kazi ni wa Kiswahili tu.
Mm.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Basi lakini mwisho wa siku bahati nzuri nilipata mwigizaji wa kike ambaye anaitwa Nicole Franklin
Mm.
Mm.
ambaye aliweza kuongea vizuri Kiingereza na kuigiza vizuri, pamoja na wasanii baadhi ambao niliwatumia wa Bongo kama wale wazee wangu wa cha usiku.
Mm. Mm.
Mm.
Ya wote walitumia Kiingereza vizuri. Tukaimaliza ile project, lakini kipande kilichobaki cha kumaliza Nigeria ndo nikaenda mimi na yule binti wa Tanzania Nicole kwenda Nigeria.
Mm.
Mm.
Kwenda kule sasa kuniona wao live Nigeria kufanya ile kazi, kile kilichobaki
Mm.
Yes.
ndicho kilichonifanya nipate kazi zingine Nollywood, kwa sababu wale ma producers wanatembeleana
Mm.
Eh, kwa hiyo walipofika wakakuona.
wanapofanya project, wakawa wananiona wanasema, oh, this guy ana perform vizuri,
Wanaambiana.
Mm.
Yeah.
kama ni Mtanzania ngoja na sisi tufanye naye kazi, kwa sababu Nigeria wanapenda wageni, ndio maana wameruhusu hata wasanii kutoka Ghana kuingia katika Nollywood.
Mm.
Mm.
Lakini hatimaye nashukuru Mungu nimefanya filamu zingine mbili kule Nollywood, ukiongezea na hii Red Flag inakuwa ya tatu.
Mm. Mm.
Na huu ni sasa hivi nazungumza mwezi toka nimepata mkataba wangu. Hivi ninavyozungumza na wewe mimi ni mwigizaji wa Nollywood. Nilikuwa
Wanoli.
Asante.
napata ratiba za kushoot za Nollywood.
Kwa hiyo mkataba unalipa dola ngapi baba?
Vizuri.
Siri yake.
Mm.
Ah, ngoja bwana, ngoja kwanza.
Ah, mbona mbania?
Swali ni lake sio lako.
Eh, vipi mkataba?
Unafika kwenye dola 30,000, 100,000.
Unajua kitu kizuri kaka, uigizaji wa Nollywood wana royalties.
Mm. Ah, unalipwa kwenye kazi inavyoendelea kutoka unalipwa.
Yaani kwanza unalipwa package kama msanii umecheza movie kama main. Kwa mfano labda dola 4,500 au dola 4,000.
Mm. Mm. Mm.
Tunazungumzia milioni 9.
Mm.
Mm.
Alafu royalties zako kila movie zinavyouza wewe unapata email za kuconfirm payment zako zinaingia kwenye account zako ambazo umejisajili nazo.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo royalties ndo zinakuwa zinakupa wewe sasa maisha yakawa yanaendelea tu vizuri, na huku bado kazi zingine zikawa zinaendelea.
Mm.
Yeah.
Ah, ebana safi sana.
Muda umetutupa mkono.
Ebana, bure una vitu vingi sana inabidi tuchokoroe chokoroe.
Mm.
Ebana asante, na hii hapa ni ATM msikilizaji, imefikia mwisho naona dogo.
Yes.
Oya.
Njoo basi, labda una swali.
Labda ngoja nimsaidie.
Umemwona star?
Una mchumba?
Ninaye.
Ah, okay.
Una watoto? Watu wanauliza huku.
Hapana.
Hapana. Hata au ukisema mchumba sasa ataanza kushangaa, mshikaji tayari. Tunachonganisha eh?
Hamna, unaweza kujiswitch.
Eh.
Eh.
Bana, shukrani sana, na hii hapo unasikiliza ni TBC FM na inayofuata. Bana mwanangu vipi?
Sana tu.
Bana karibu.
Inayofuata ni milazo.
Milazo, wazee wa milazo.
Eh, ndio.
Ehe. Niambie mambo yasemaje?
Mzuka mwingi tu.
Bana vipi? Wewe unaangalia.
Tupo tayari kwa kazi.